Dozen Selection.
Ndio.
Nadhani ni kwa mara ya kwanza tuna BSS wamepata mshindi wa hip hop Yuzzo Yusuf yule pale.
Ndio.
Najua pia kwenye stage ya Dodoma pia alipanda.
Ndio. Ndio.
Nataka nisikie comment ya Kala inasemaje, kwa sababu yeye ni mmoja wa watu pia wamepita BSS pale, hawakuwa washindi lakini walikuwa.
Kweli, yani kwanza mimi nimefurahi kuona mtu wa hip hop amefanikiwa, kwa sababu wakati mimi naenda pale, nilienda pale kama kutengeneza njia ya watu wa hip hop. Kiuhalisia ni kweli ile shindano ni shindano la kutafuta vipaji vya kuimba, singing, sio rapping. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa pale ni kwa sababu tu nilikuwa nafanya kitu kikubwa sana kiasi kwamba kunitoa ilikuwa ngumu, lakini pengine labda ningeweza labda kutoka mapema, lakini kuona msanii wa hip hop amefanikiwa kuwa mshindi, kwangu mimi imenipa faraja sana, imenipa nguvu kubwa na kuona kwamba kuna kitu ambacho tulikipanda mbegu miaka mingi sasa kinachipua. Mimi binafsi najivunia sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Madam Rita na kuishukuru Benchmark kwa ujumla, kwa sababu angalau watu wa hip hop pia imeondoka ile dhana ambayo ilikuwa imewekwa kwamba lile shindano sio shindano la watu wa hip hop, yani kwamba watu wa hip hop wanakuwepo tu kama kinogesho au kiondo. Yani wameondoa huo mkanganyiko, na kwangu mimi hiyo ni bonge moja la hatua kwa kweli.
Okay, sawa. Unajua washindi wengi wakishinda wa BSS wengi wanapotea. Mimi nataka nifahamu kwa Kala una nini cha kumsaidia Yuzzo ili aweze aendelee kudumu kwenye game kwa muda mrefu na apate nafasi kama washindi ambao wasio kama washindi ambao wengine wamepotea kabisa.
Kikubwa nadhani cha kwanza ni kujua kwamba hiyo nafasi ulionayo ni nafasi ambayo umeipata kupitia shindano. Kwa hiyo unatakiwa utafute nafasi halisi ya kusimama kwenye game. Yaani nafasi ulionayo ni kwamba umeshindana na watu wengine ambao pengine hawana majina makubwa. Sasa unatakiwa uje sasa utafute nafasi ya kusimama kwenye kushindana na watu ambao tayari wana majina makubwa, ni brand kubwa. Kwa hiyo ni kujipanga tu vizuri, lakini mimi nina uhakika atafanya vizuri.